نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب دخول الجنة، كما قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an aya ya 41 katika surati Rum. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas linudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika ujumbe mzito kwamba umedhihiri uharibifu bara na baharini. Umedhihiri uharibifu bara na baharini kwa sababu ya yale yaliyofanya mikono ya watu, ili tuwaonjeshe baadhi ya yale walioyafanya, huenda wao wakarudi au ili wao wapate kurudi. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mwongozo juu ya mambo ambayo tunayo katika jamii yetu, na pia ni mambo ambayo umma zilizopita hali kama hizo ziliwakumba. Uharibifu ambao ulama tafsiri wamezungumzia kwa muhtasar, inqita'u al-matar wa yaqubuhu al-qahat, ni kukatika kwa mvua, yani mvua kutokuwepo tena au kuwa katika hali chache mno, na pia baada hapo kufuatiliwa na ukame, lakini pia vitu vinavyopatikana kutoka baharini kupatikana kwa tabu au kupungua kabisa, na uwepo wa maradhi mbalimbali, uwepo wa matukio mbalimbali yakiwemo mauaji na matukio mengine mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala haya ameyaleta kwa sababu ya kwamba wanadamu wanachuma madhambi, wanafanya mabaya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya huruma yake kwa hawa wanadamu huwa akawapa mitihani. Lengo la kuwapa hii mitihani wapate kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mdogo ni kama vile mwanao anapokosea ukaamua kumwadhibu, si kwa ajili ya kwamba humpendi, lengo afate au ajifunze adabu na awe na mwongozo mzuri ambao utakuwa utamfaa yeye katika maisha yake yeye na jamii yake na mengine. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta haya maafa. Leo tunaona upungufu wa mvua, na mvua inapopungua madhara yake ni makubwa sana juu ya mwanadamu.
Mvua ndiyo inayoweza kuzalisha bidhaa mbalimbali, kwa sababu wanadamu katika ulimwengu tuliokuwa nao wanategemea sana vitu vitatu: ima kutegemea viwanda au kutegemea kilimo au kutegemea ufugaji. Na hivi vyote haviwezi kwenda bila ya uwepo wa mvua ya kutosha na maji ya kutosha. Viwanda haviwezi kuzalisha kama havina umeme, na umeme hauwezi kupatikana bila ya uwepo wa maji katika zile nchi ambazo hazijapiga hatua kubwa ya kiteknolojia kwa kutumia nyuklia, ambao wanategemea sana uwepo wa maji kwa kusukuma mashine ili kupatikana umeme. Sasa umeme unapokuwa umepungua au unapatikana kwa shida, maana yake ni kwamba bidhaa zinazotengenezwa kutoka katika viwanda zinakuwa kidogo, na maana yake hali ya maisha inapanda kwa sababu bidhaa zitapanda. Na hivyo hivyo katika sekta ya ufugaji, sekta ya kilimo, kilimo kinapoanguka kwa kukosa mvua, kama hali tuliokuwa nayo tumeishuhudia karibu miongo mingi sasa hivi, zaidi ya miaka 10, hali haiendi vizuri, hususan katika nchi yetu. Yote ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziondosha neema zile ambazo ametupa za mvua, sisi tukawa badala ya kumshukuru ikawa tunamkufuru. Ndugu zangu katika imani, vitu hivi vinavyopanda ndipo maisha yanapopanda. Bidhaa za chakula lazima kuwe na mfumuko wa bei, kwa sababu uzalishaji ni mdogo kutokana na uchache wa mvua. Bidhaa zinazotokana na wanyama zinakuwa ni chache, na tunashuhudia katika vyombo vya habari kwamba wanyama kila siku wanakufa. Kufa kwa wanyama ni athari kwa wale wanaotumia wanyama. Ndugu zangu katika imani, kwa hali hii lazima kuna sababu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaileta hii kama mtihani. Lengo la mtihani huu tujirudi juu ya maasi yetu, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakaacha haya maasi. Na hii ni kawaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma, juu ya wanadamu na hata umma zilizopita, hali kama hiyo walikumbana nayo, lakini walipokataa mwisho wao waliangamizwa. Kwa hiyo tusitafute mtu wa kumlaumu tukampa lawama ya mfumko wa bei, tukampa lawama ya upandaji wa bidhaa, lakini tujilaumu wenyewe sote, kwa sababu jambo hili linatuhusu sote na wala halimuhusu mtu fulani, kwa sababu sisi ndio tunaofanya mabaya. Kama si sote, lakini sehemu kubwa kama wanafanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatotuachia, lazima atuadhibu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vile vile katika Qur'an, katika Surat Al-A'raf aya 94 mpaka 5 na 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadhna ahlaha bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yadarra'un. Na hatukumtuma mtume yeyote katika mji wowote ule katika zama zilizopita na mpaka sasa hivi, watu wake wanapomkanusha na wakaasi wakamkataa mtume yule na ujumbe wake, illa akhadhna ahlaha bilbasai wadharra, isipokuwa tunawaadhibu watu wake kwa shida, dhiki, maradhi, ukame na mengineyo yanayofungamana na maisha ya mwanadamu. La'allahum yadarraun, ili wao wapate kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio lengo kubwa, wanyenyekee kwa Allah ili Allah wafungulie. Na ikiwa wataelekea ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuleta baraka tele. Hii ni ahadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika surati Hud, akimnukuu Hud alayhi salatu wassalam, anaambia watu wake, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Na enyi watu wangu, mtakeni samahani Mwenyezi Mungu juu ya madhambi yenu na mtubu kwake. Mkifanya hivyo atakuleteeni mawingu yanayoleta mvua kwa wingi, na atakuzidisheni nguvu zenu, nguvu juu ya nguvu zenu mlizokuwa nazo, na wala msikengeuke mkawa waovu.
Huo ni ujumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia juu ya kwamba tutakapokuwa tunarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtaka samahani, kwa kutubu kwake, basi Allah atatufungulia, kama vile alivyoeleza vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 96 katika surati Al-A'raf. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Na lau watu wa miji wa zamani, na Allah atuzungumzia na sisi atukumbushia, haleti vivisa kama vile mtu unasoma novo au unasoma kisa cha Alifu Lela Ulela, anatukumbusha lakad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Kwa hiyo anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa miji tuliowatumia mitume wakakataa, lau wangeliamini na wakamuogopa Mwenyezi Mungu wakarejea kwake kwa kutubu juu ya madhambi yao na kwa kumtaka samahani Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungeliwafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Kwa hiyo ina hadi ikiwa na sisi tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi baraka atatuletea za kila namna kama alivyoahidi. Kama tutabaki kwamba tuna ile misemo inayosema ni tabia nchi bana, kuna watu wanatudanganya wakatuambia hili tatizo ni tabia nchi sijui nini. Hakuna cha tabia nchi, kwamba anataka kukwepesha ule ukweli au potoshe kwamba sisi tuna madhambi, turudi kwa Mwenyezi Mungu atumie tabia nchi ili sisi tuendelee katika kufanya madhambi tukitarajia kwamba Allah ataleta neema. Na kama Allah atazileta neema, basi ni katika istidraji mpaka tujisahau, kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatima yake ni kutuangamiza, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wenzetu waliotangulia walipoonywa namna hiyo wakasema kad massa abaana dharra wasarra. Tukio kama hili si la ajabu, hata baba zetu walipata hali mbili hizi, walipata shida wakapata na raha, ni mfumo wa maisha, wakajisahau. Hatima yao ilikuwa nini? Fa akhadhnahum baghtatan fahum mublisun, tukawachukua ghafla, yani tukawaangamiza ghafla kwa sababu ya yale walioyachuma. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atupe neema hizi, aturudishie baraka zetu, ili tuishi maisha yale anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusipeane lawama katika hili tatizo, tushalielewa. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya Eid na Allah na Mtume ameita Yaumul Adha. Ina maana ina vitu viwili ndani yake. Kimoja ni ibada ya kuchinja. Ibada ya kuchinja, ndugu zangu, wengi tunaipuuza. Si kwamba watu hawana uwezo, lakini wengi wanaipuuza, ima kwa kutoijua au kwa kutoijua thamani yake, au basi tu kana kwamba hawajui kwamba kuna thawabu nyingi na khairi nyingi katika jambo hilo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati Al-Hajj, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair fadhkuru isma Allahi 'alayha sawab fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa tu'imu alqani walmu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun la yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha 'ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na ngamia, ng'ombe na wanaingia vile vile mbuzi na kondoo. Allah amekuwekieni, amewafanya hao kuwa ni alama za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni alama za neema kwenu. Kwa hivyo litajeni jina la Mwenyezi Mungu wanaposimama safu safu kuwachinja. Fa idha wajabat junubuha, wanapoanguka ubavu wakati wa kuwachinja, basi fakulu minha, nyinyi wenyewe kuleni, wa at'imu alqani'a walmu'tar, na walisheni wale maskini wanaoomba na wasioomba, wapetieni katika hiki. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, Mwenyezi Mungu amekutiishieni haya ili mpate kumshukuru. La yanala Allah luhumuha wala dimauha, Mwenyezi Mungu haimfikii nyama yake wala damu yake. Haina maana wewe unapochinja kwamba Allah ana shida ya damu kama vile wanavyofanya washirikina, au ana shida ya nyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema la yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu attaqwa minkum.
Lakini unamfikia yeye uchamungu wenu. Ina maana kuchinja ni sehemu ya kuonyesha uchamungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna kama hivi, sakhanaha lakum la'allakum tashkurun, amekutiishieni tumewatiisha wanyama kwenu ili nyinyi mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na mwisho anasema wabashiril muhsinin, wape habari njema wale wanaofanya mema. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha, ni siku ya kusherekea, lakini furaha hii, sherehe hizi zisipite kiwango zikatoka katika utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaratibu uliowekwa na sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe mtu leo tena ndio siku kafunguka asema leo ni siku ya Eid, kama alikuwa na kawaida ya kula dharuba moja, leo naondoa kilo 5, akisema leo ni sikukuu. Jambo hilo lisiingie katika utaratibu huo, na muogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu huo ndio unaosababisha Allah akatuletea matatizo, akatuletea mitihani, akatuletea maradhi. Yote ni kwa sababu ya watu wanaoasi, tukiwemo sote tunafanya majambo hayo. Kwa hiyo tukanyaneni ili tuachane jambo hili. Pia nichukue fursa hii kuwanasihi kina mama na kina dada ya kwamba wao nao wana jukumu kubwa, hasa katika siku leo ya Idi. Wao jukumu lao ni kubwa, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mumewe, na yeye atakwenda ulizwa habari za uchungaji wake. Ni mchungaji vipi katika nyumba ya mumewe? Ni kuangalia mazingira yanayofungamana na nyumba, hususan watoto. Watoto wakitoka nyumbani wakiwa wamevaa nusu uchi, lawama hii wa kwanza kupewa ni mama, ni dada, ni shangazi, kwa sababu hawa ndio ambao wanasimamia jambo hili. Kwa hiyo muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajue kwamba Allah atakwenda kuwauliza ikiwa watakeuka utaratibu huu. Aqulu ma tasma'un, qulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.